Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, tunaenzi jina lako, tunasema wewe ni Mungu wetu, unastahili, unatuongoza, unatulinda Bwana. Kila mmoja hapa yuko mikononi mwako. Baba yetu, ni asante Bwana kwa sababu umetufundisha namna ya kuabudu, ili kila wakati Bwana tuwe tunakutolea matoleo ya kiroho yanayokubalika mbele zako. Tunaabudu jina lako, tuwasema unastahili. Tuko hapa kwa sababu ya ibada. Ninaomba kwa njia ya Roho Mtakatifu Bwana uweze kututembelea, uweze kunena na kila mmoja wetu, kumguza kwa njia ya kipekee Baba yetu, hasa kusaidia katika masuala ya kiroho. Mungu wetu, tuna shauku kubwa sana ya kuona ukamilifu katika maisha yetu, ili Bwana tukijiangalia mbele ya kioo cha neno tuweze kuona sura ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni asante Baba, pokea sifa na shukrani. Naomba uweze kuwa na hatamu zote juu ya kila mmoja wetu na utusaidie Bwana katika huu ushirika. Baada ya mambo yote, sifa na utukufu ni zako, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka katika Biblia zetu tufungue katika Mithali 30, Proverbs. Mithali 30. Tusome mstari wa 24 mpaka mstari wa 28. Samahani, sio hapo. Sio hapo, lakini ni ndio 30. 30 kutoka mstari wa 24 mpaka 28. Proverbs 30. Nasema kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana. Chungu, na chungu ni yule siafu mdogo sana. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari, kusema wakati wa joto. Wibari ni hyrax, kama wale wanakaa kwenye mawe. Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba, yani kwenye mawe. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa wafalme. Bwana abariki neno lake. Tunaweza kuketi. Kwa msaada wa Mungu siku ya leo ningetaka kuongea juu ya mafunzo kutoka kwa viumbe. Mafunzo kutoka kwa viumbe ndiyo maneno ningetaka kuongea kuhusu siku ya leo. Brother Caleb, ningetaka uje uweke hii chapi pale, hii ya chini. Mafunzo kutoka kwa viumbe. Tumesoma hayo maandiko katika Mithali 30 na tukaona hao viumbe wametajwa pale. Ningetaka kusema hivi kwa sababu mtu anaweza kushindwa, tunajifunza nini kutoka kwa viumbe? Ningetaka kusema hivi, kuna ujumbe ambao unaitwa, kuna jumbe kadhaa ambazo nabii amehubiri zinaitwa tuoneshe Baba nasi tutaridhika. Nabii anasema Mungu anafunuliwa kwa njia nne hapa. Anasema Mungu anafunuliwa katika mwanawe Yesu Kristo, kwa sababu tunajua Yesu Kristo ni dhihirisho la Mungu, ni Mungu akiwa anajifunua, na Mungu anafunuliwa katika neno lake. Juma unasema Kristo anafunuliwa katika neno lake mwenyewe, na Mungu anafunuliwa ndani ya watu wake. Wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani ya waaminio, ni Kristo anafunuliwa katika namna ya kanisa. Na mwishowe Mungu anafunuliwa katika uumbaji wake, katika maumbile yake, uumbaji wake, viumbe vyake, nature. Mungu anafunuliwa kwa njia hiyo pia. Kwa hivyo Mungu anafunuliwa kwa njia hizo nne. Ningetaka kabla ya kuendelea sana Tusome nukuu ya ujumbe ili tuweze kuona jambo hilo. Kuna jumbe kadha zinaitwa Tuoneshe Baba, lakini zile jumbe maudhui ni ile ile. Yaani zile jumbe ni ujumbe mmoja, lakini nabii anahubiri katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo panaweza kuwa na mabadiliko kidogo hapa na pale, lakini ningetaka tuone hapa katika ujumbe mmojawapo. Hapa Tuoneshe Baba mwaka 62 mwezi wa 7. Aya 25 inasema hivi: Now I'm going to speak on four ways to see God. Nitaongea juu ya njia nne za kumwona Mungu. Now a lot of people try to place him off as a historical affair, but let us just look at God in four ways. Watu wengi sana wanatazama Mungu kwa mtazamo wa kihistoria, kana kwamba Mungu hakuna kitu anafanya siku ya leo, lakini alifanya wakati fulani. Lakini nataka tuangalie kwa njia nne. And I think that if God can be shown positive without one shadow of doubt, na kama Mungu anaweza kuonekana pasina kivuli na pasiwe na shaka hata kidogo, that God in four different ways is standing right here this afternoon, that ought be convincing, ought it not? Anasema kama tunaweza kuonesha Mungu anaonekana kwa njia nne tukisimama hapa leo alasiri, hiyo inafaa anasema hiyo inafaa kufanya kila mtu aamini. Four ways of seeing God, njia nne za kumwona Mungu. I'm going to speak of God in his universe, Mungu katika uumbaji wake ni njia moja ya kumwona Mungu. God in his word, Mungu katika neno lake. God in his son, Mungu katika mwanawe, and God in his people. Njia nne: Mungu katika uumbaji wake, Mungu katika mwanawe, Mungu katika watu wake, Mungu katika neno lake. And now I could take a dozen more, but those four things I want to rest upon for the next 30 minutes, God willing. Ningesema mengi, lakini nataka kuchukua hayo mambo manne ili niongee juu ya hayo mambo kwa dakika 30. Na anasema let us take first now God in his universe. Kwanza tuchukue Mungu katika uumbaji wake. Who made the universe? Nani alifanya uumbaji? We are told that it stands in space. How can it revolve around so perfect, more perfect than any instrument? Yaani alifanya uumbaji, tunaona nyota na kila kitu, na anasema ya kwamba vitu hivi vimewekwa angani na vimewekwa pale kwa njia kamilifu sana kuliko vile ambavyo vyombo vya kibinadamu vinaweza kufanya. Kwa hivyo unaweza kuona hiyo ni njia moja ambayo Mungu anafunuliwa kwayo katika uumbaji wake, na ndiyo sababu nasema ya kwamba ni mafunzo kutoka kwa viumbe, ni mafunzo kutoka kwa viumbe vya Mungu. Ndiyo maneno ningetaka kuongea juu yake siku ya leo. Na tukiwa watu wa kiroho na tukiwa watu makini, tunaweza kuona Mungu akifunuliwa katika viumbe vyake. Mtu wa kiroho huwa anatazama mambo yote kwa mtazamo wa kiroho. Tunaweza kuona Mungu akifunuliwa katika viumbe vyake. Ndio maana unaona kwa mfano huyu siafu mdogo sana ambaye tumesema hapa anaitwa chungu. Biblia inasema ikiwa mtu ni mvuvi, ni mtu mvuvi, anaambiwa aende amtazame yule mdudu mdogo sana, uweze kuona juhudi zake, vile ambavyo anatafuta chakula. Unaona wakati chakula kinapatikana anatafuta chakula kwa sababu ya majira ambayo yanakuja mahali ambapo hawezi kutafuta chakula. Anakuwa na juhudi nyingi sana. Nakumbuka siku moja wakati niliamini, nilisikia mchungaji mmoja akisema, huyu mdudu mdogo huyu ni pasta ambaye anaweza kukuonesha namna, anaweza kukuhubiria kwa maisha yake. Ikiwa kuna watu wavuvi, anaweza kuwahubiria. Na wakati tunaongea juu ya yale tunaweza kujifunza kutoka kwa huyo mdudu pale na juhudi zake, tunajua hivi, mwaminio kwanza si mtu mzembe, hata katika mambo ya kawaida sio mtu mzembe, kwa sababu nimewahi kuona watu wengine ambao ni wazembe hivi kwamba wakati wa kupanda hatafanya juhudi kupanda shamba, shamba lake magugu yanakuwa makubwa sana, lakini wakati wa mavuno anatembea akiwa na bakuli kuomba wengine ambao walienda wakapanda vyakula. Lakini unajua mwaminio si mtu aina hiyo. Mwaminio ni mtu wa kujimudu, na ni mtu ambaye anafanya kazi ili aweze kukidhi mahitaji yake. Tunajua jambo hilo, na hata anaweka akiba kwa sababu ya msimu ujao, anaweka akiba. Lakini pia unajua mambo haya ya kawaida siku zote tumesema ya kwamba yanatufundisha mambo ya kiroho, kwa sababu kuna kuweka akiba katika mambo ya kiroho. Na akiba unaweka namna gani? Ona vile Daudi anasema katika Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka 11. Kijana anaweza kufanya nini asimkosee Mungu? Anasema ni kuhifadhi neno katika moyo wake. Anasema nimehifadhi neno lako katika moyo wako nisije nikakutenda dhambi. Akiba yetu ni neno la Mungu. Tunaweka akiba ya neno la Mungu, na ndiyo sababu unaona Yohana katika Ufunuo 10, na Yohana anasimamia biharusi, anaalikwa ale kitabu kiweze kuwa ni hazina yake, ni chakula cha kiroho. Yesu akasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mathayo 24 na mstari wa 28. Tumesema siku nyingi, inasema ya kwamba mahali mzoga utakuwa, tai watakusanyika mahali pale ili waweze kula ule mzoga, kwa sababu ni akiba wanaweka katika maisha yao. Na mwaminio si mtu mvivu katika kutafuta neno, kwa sababu nabii anasema asili ya tai ni hii, siku zote anatafuta mawindo, na sio yale ya kale ambayo yananuka, lakini mawindo ya saa hii. Na anasema ya kwamba tai akienda kwenye hili bonde na asipate mawindo, hata salia hapo, ataenda kwenye bonde lingine, asipopata ataenda kwa lingine na lingine mpaka apate mawindo. Na mwaminio ni mtu aina hiyo, na hasa hilo ni jambo muhimu sana kwetu kuzingatia, kwa sababu hiki ni kizazi ambacho shetani amekuja, ameleta teknolojia, ameleta mitandao ya kijamii, ameleta shughuli nyingi ili waaminio wasiwe na nafasi ya kumtumikia Mungu. Mmoja akamuuliza nabii katika OD, nitafanya nini niingie katika kilindi cha upendo wa Mungu? Nabii akasema uwe na desturi ya kusoma neno na kuomba. Kusoma neno na kuomba, uingie katika kilindi cha upendo wa Mungu. Na ndio sababu huwa ninaona ikiwa tuna siku ya ushirika na mwaminiwa na nafasi ya kuja katika ushirika na anakosa kuja ushirika, basi inaonyesha kuna shida kubwa sana. Ndio sababu maandiko yanasema tuende kwa huyu mnyama ambaye anaitwa chungu, ambaye anatafuta chakula chake wakati kinapatikana kwa ajili ya msimu ambao chakula hakitapatikana, ili aweze kuwa na akiba. Ni kama vile nyuki wanafanya. Unajua nyuki wakati anatengeneza asali ni chakula chake anahifadhi pale kwa sababu ya wakati ambapo hakutakuwa maua hayatakuwa yamechanuka, ili aweze kupata chakula. Ingawa binadamu wanaenda pale na wamekubaliwa na Mungu kwenda kuvuna asali kutoka kwa nyuki, lakini hasa nyuki wakati anatengeneza asali anatengeneza ikiwa ni akiba ya chakula yake kwa sababu ya msimu ujao. Tukiongea kiroho, mwaminio sio mtu mvivu, ni mtu ambaye anatafuta neno kwa moyo wake wote, na hawezi kuridhika na kingine isipokuwa neno la Mungu. Anaridhika na neno la Mungu peke yake. Huwezi kuridhisha mwaminio halisi ukimwambia vile jana Barcelona wameshinda huyu ama yule, ama umwambie juu ya siasa ya nchi, hawezi kuridhika na hayo. Anataka kusikia neno la Mungu. Anataka kusikia neno la Mungu kwa sababu ni hilo linaridhisha moyo wake. Kwa hivyo tunaangalia Eliya wakati alikuwa chini ya mwaloni, amevunjika moyo, anaona amesalia akiwa peke yake, anaandamwa na Yezebeli. Malaika akamjia pale, akampatia mkate na maji. Akamwambia Eliya, amka ule na unywe, safari itakuwa ni ngumu. Na wakati alipokea chakula hicho, kwa sababu hangepata nafasi nyingine ya kula kwa siku zijazo, Biblia inasema alienda kwa nguvu ya hicho chakula kwa siku 40 mpaka akanyakuliwa. Kwa hivyo kuna wakati wa kuweka akiba katika mioyo yetu. Tusiwe wavivu wa kiroho, lakini tuweze kuwa na juhudi katika kutafuta neno na kuweka kila chembe ya neno katika mioyo yetu. Ndiyo maana Mungu anaweka huduma tano katika mwili wake ili waweze kulisha waaminio neno, mwaminio hatimaye kupitia neno la Mungu aweze kuwa na kimo cha mtu mkamilifu ndani ya Kristo. Anasema hivi katika ujumbe, mwanamwali mpumbavu anakosa kunyakuliwa kwa sababu ya uzembe. Alizembea Na kwa sababu alizembea namna hiyo, akakosa kuwa na juhudi, ingawa haya mambo ni Mungu alipanga kabla ya misingi ya ulimwengu, akakosa kuwa na juhudi, na alipokosa kuwa na juhudi basi akakosa nafasi ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Na hiyo inamaanisha kwamba akikosa nafasi ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu hawezi kunyakuliwa. Hawezi kunyakuliwa kwa sababu ya uvivu wake. Kwa hivyo mwaminio ni mtu ambaye si mvivu kiroho ama katika maisha haya. Unaona, na tunapata haya mafunzo kutoka kwa wanyama. Wanyama wanatufundisha mambo haya. Kwa hivyo nabii anasema maumbile haya huwa tunaona yanatangaza Mungu. Tukiwa ni watu makini na tuna macho ya kiroho, tunaweza kuona Mungu akijieleza katika maumbile yake. Unaona anaongea juu ya mnyama mwingine ambaye anaitwa amemuita hapa hebu nione hapa katika Mithali 30 mstari wa 24, inasema mstari wa 26, wibari ni watu dhaifu. Wibari ni wale wanaitwa rock hyrax. Tunawajua, wanatoa sauti usiku na wanakaa kwa mawe. Hyrax anasema ni watu dhaifu, wanaitwa watu, lakini hapa tunaongea juu ya wanyama, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Tunajua hawa wanaishi katika miamba na wanajificha hivi kwamba wale wanyama ambao ni wawindaji ni vigumu kupata huyu mnyama kwa sababu kuna namna anajificha katika ule mwamba na ni dhaifu. Tunaweza kuona nini hapa? Sisi wenyewe kama binadamu, sisi ni watu wadhaifu. Sisi ni watu wadhaifu kama binadamu, kwa sababu Mungu asipokusaidia na anisaidie, hatuwezi chochote. Yesu alisema bila mimi hamwezi chochote. Lakini unaona pamoja na udhaifu wao wanajenga katika mwamba. Mwamba si tunajua ni ufunuo. Mwamba ni ufunuo wa Yesu Kristo katika kila majira. Na kwa hivyo wakati wanajenga katika mwamba, mwindaji hatawapata. Nawe wakati unajengwa katika mwamba, mwamba unakuwa ni nyumba yako, shetani hatakupata. Yesu akasema ya kwamba nitajenga kanisa langu juu ya mwamba huu, na malango ya kuzimu japo yatajaribu, lakini hayatashinda hilo kanisa. Tunaanza tukiwa ni watu wadhaifu. Kila mmoja wetu tunaanza na udhaifu. Lakini kile ambacho kinakuimarisha uweze kuwa mtu imara ambaye sasa hawezi kushindwa ni ufunuo wa Yesu Kristo. Mpaka nabii anasema ya kwamba itafika mahali shetani hawezi kufanya chochote kwa biharusi, atakuwa hana mamlaka mbele ya biharusi wa Yesu Kristo. Anasema biharusi atakuwa ni jeshi lisiloshindwa, invincible army, jeshi lisiloshindwa, kwa sababu tumejengwa juu ya mwamba, na mwamba ni ufunuo wa Yesu Kristo. Ni nani katika majira haya? Tunaweza kuona huyo mnyama pia amewekwa pale aweze kuwa ni fundisho kwetu, tuweze kujifundisha jambo kutoka kwa huyo mnyama Hyrax ambaye anakaa kwenye mawe, hana nguvu, lakini anajenga kwenye mwamba, mahali ambapo adui hawatamfikia. Nawe ukijengwa kwenye mwamba pamoja na udhaifu wako utaweza kuwa ushindi. Najua mwindaji ni shetani na mapepo, wanatuinda usiku na mchana, wanatuinda usiku na mchana, lakini kwa sababu unajengwa kwenye mwamba wa ufunuo, shetani hatakuweza, shetani hata kushinda, pamoja na kwamba umekuwa ni mtu mdhaifu. Ndio sababu hatuwezi kujitegemea. Na Biblia inasema katika Wakorintho ya kwamba nguvu ya Mungu inatimilika katika udhaifu wetu. Lakini Mungu lazima akufanyie jambo ili uweze kuwa ni mtu imara, lazima ajifunue kwako aweze kukuimarisha. Tukiachwa peke yetu, sisi ni watu wadhaifu sana, wasioweza chochote wakiwa peke yao. Tunaweza kuona Biblia ikiongea juu ya nzige pale, na inasemekana ya kwamba nzige hawa hawana mfalme. Hawana mfalme. Wewe fikiria ya kwamba hakuna nzige mmoja ambaye anaongoza wengine, lakini wakati ambapo wanaondoka, wanaenda wakiwa na utaratibu na mpangilio wa hali ya juu. Inaonyesha nini? Paulo anasema wacha tufanye mambo yote kwa utaratibu. Si anasema hivyo? Decent and in order. Kitu kama hicho anasema hivyo. Mkristo ni mtu mtaratibu. Si mtu ambaye mambo yake ni shagarabagala. Ni mtu ambaye ni mtaratibu, kwa sababu unaweza kuona huyo mnyama vile wanaenda pale kama formation, kama kikosi cha kijeshi, wakienda na hawana kiongozi. Hawana kiongozi. Unaona jambo hilo? Na hiyo inakuonesha mwaminio ni mtu aliye na utaratibu. Na kile ambacho hasa kinaleta utaratibu katika maisha ya mwaminio, kwanza ni kupokea neno la Mungu. Kwa sababu mtu kama hana neno la Mungu sio timamu, hata akivalia suti na awe na tai sio timamu. Na mtu ambaye sio timamu, mambo yake hawezi kuwa na utaratibu kwa sababu yeye sio timamu. Mtu ambaye ni timamu ni mtu ambaye anaamini neno la Mungu. Ndio sababu nabii anasema, akiongea juu ya wanaume, anasema kuna wanaume ambao ni wabakaji. Ni wabakaji na wanafikiri ya kwamba sasa hiyo ndio nguvu na huo ndio ushujaa. Anasema mwanaume hajulikani kwa sababu ya misuli, anajulikana kwa sababu ya kuwa na tabia ya kiungu. Na anasema mtu sio timamu mpaka apokee Roho Mtakatifu. Akipokea Roho Mtakatifu sasa anakuwa timamu. Unaona jambo hilo? Kwa hivyo tunahitaji kuwa ni watu walio na utimamu, na ni kwa sababu ya kupokea neno la Mungu tuweze kuwa na oda katika maisha yetu. Hakuna watu wanatakiwa kuwa na oda ama utaratibu kama waaminio. Ndio maana tunafundishwa mpaka church order, mpaka mambo ya msingi sana ya kwamba ukiingia ndani ya ibada usianze kunena na mwenzako aliye karibu nawe. Usianze kuandika vijikaratasi na kupatia mwenzako asome, ama kumuonesha kitu umeona kwa simu akiwa amekaa karibu na wewe. Ati nimeona hapa kitu cha kuchekesha kwa simu. Tumefundishwa mambo hayo. Yaani muaminio ni mtu aliye na utaratibu. Na nabii anasema Roho Mtakatifu anachukizwa na mahali ambapo hapana utaratibu. Ndio sababu wakati nabii alikuwa anaombea mahitaji ya watu, ikifika foleni ya maombi, anaambia watu, sitaki watu waanze kwenda hivi na hivi, nataka kila mmoja atulie. Roho Mtakatifu anachukizwa watu wakianza kutembea ndani ya kanisa na kuwa na utaratibu. Unaona? Mwaminio ni mtu aliye na utaratibu. Hata wakati useme unatoka nje, sister, unatoka kwa utaratibu, si viatu kong kong, mahubiri yanaendelea sasa, kila mmoja anajua ni kutoka unatoka. Sasa tunatoka kwa utaratibu kwa sababu tunamheshimu Roho Mtakatifu. Na nabii anasema mahali Roho Mtakatifu anafanya kazi, watu wanafaa wawe na kicho. Unaona? Lakini kile kinaleta utimamu ni neno la Mungu, na unakuwa na utaratibu katika maisha yako. Hata maisha ya nyumbani. Mwaminio si mtu dada ati mnakula chakula lakini vyombo utaosha kesho kutwa. Mmekula leo lakini vyombo utaosha kesho kutwa. Mwaminio si mtu aina hiyo. Mtu anaosha vyombo vyake na anaweka mahali, vyombo vinamwaga maji na anaenda na hifadhi mahali huwa anaweka. Hata tukiingia kwake tunaona ya kwamba yeye ni mtu taratibu, kwa sababu, na ni kweli kabisa, si mnajua kwa mfano mwenda wazimu hana utaratibu. Mwenda wazimu hana utaratibu. Hata anaweza kulala kichakani ama mahali ambapo nyuma ni mahame, watu walitoka pale, kwa sababu sio timamu na sio kupenda kwake. Kuna roho ambayo imeingia katika maisha yake ikamfanya aweze kuchanganyikiwa. Sasa mtu akiwa timamu hata na mambo ya nyumbani, tunatakiwa tuone ya kwamba kwa hakika yeye ni timamu. Unaona jambo hilo? Sasa tuje hapa haraka ili tuweze kuokoa wakati. Wanyama ni sehemu kubwa sana ya ujumbe huu wa Malaki 4. Wanyama ni sehemu kubwa sana ya ujumbe wa Malaki 4, na mara nyingi huwa tunapuuza sehemu fulani za ujumbe. Hawa ni wanyama tu, nabii anatuambia mambo ya kuwinda. Kuna ujumbe mkubwa sana katika wanyama. Wanyama ni sehemu kubwa sana ya ujumbe. Nabii anasema huwezi kutenganisha mtu ambaye ametumwa na Mungu na ujumbe wake. Huwezi kumtenganisha. Nabii alikuwa ni Eliya. Na akiwa Eliya, kama yule Eliya Mtishbi na kama Yohana Mbatizaji, alikuwa ni mtu wa porini. He was a woodsman. Woodsman. Ni mtu wa porini. Kwa hivyo aliweza kupata maarifa mengi sana kuhusiana na wanyama kwa sababu ya kutumia muda mwingi sana porini. Naweza kuona Yohana Mbatizaji wakati alitoka porini baada ya kuwa pale miaka 21, na akatokea sasa akaanza kuhubiri neno. Anapoangalia watu walio na unafiki kama Mafarisayo, anaona nyoka. Kwa sababu ameishi kule, amemuona nyoka vile alivyo mjanja.
Na sasa anaona kuna watu wanajiendesha namna hiyo. Anaona nyoka ama anaona miti ambayo inafaa kukatwa na kuwekwa katika moto ambao hawezi kuzimika. Kwa sababu hayo ndiyo mazingira ameishi ndani yake na anaelewa hiyo lugha sana. Na hapa nabii naye alikuwa ni mtu wa mwituni, wakati hahubiri na hayuko nyumbani, yuko porini. Na alijua mambo mengi na siwezi kuyataja yote. Huu ni mkutano mfupi, lakini nitaongea mambo kama matatu na kisha tuingie katika sehemu ya maombi na kuabudu Mungu. Anaongea juu ya yule mtu ambaye alikuwa ni mwindaji hodari sana. Alikuwa anaitwa Bert Call, huyo mtu. Na alikuwa anasema Bert Call alikuwa ni mtu mkatili sana. Alijua namna ya kudanganya wanyama. Alikuwa na filimbi, anapiga filimbi, mnyama anafikiri mtoto wake amenaswa mahali. Mnyama anaanza kukaribia. Bert Call anatoa ile bunduki yake, na nabii anasema he was a dead shot. Ni mtu ambaye akilenga shabaha hawezi kukosea. Unaona? Anasema alikuwa ni mtu mbaya sana. Na anajua kudanganya hawa wanyama kabisa akitumia filimbi hivyo mpaka wanyama wanakuja. Alafu sasa anapiga risasi. Na huu wakati mmoja walikuwa na nabii kule porini. Na akaanza kupiga filimbi kama ya yule ayala dia. Na yule mama, yule ayala ambaye ni mama akafikiri mtoto wake amenaswa mahali na akaanza kukaribia. Nabii akasema sitaki kuona Bert Call akiua huyo mnyama, na hata akaangalia kwingine. Bert Call akasema nyinyi wahubiri ni waoga sana. Billy, you are chicken hearted. Nyinyi ni waoga sana. Nabii akaenda nyuma ya mahali, nyuma ya kijiti ama bush, akaanza kuambia Mungu, saidia huyu mtu asimuue huyu mnyama kwa sababu amemdanganya na huyu mnyama amekuja hapa. Lakini ajabu ni kwamba siku hiyo hakuua. Alianza kutetemeka na akaweka bunduki yake chini wakati yule mnyama alikuja. Nabii anasema yule mnyama alihubiria yule mtu mpaka yule mtu akamwambia, ndugu Branham, niombee, nataka kuokoka. Wakati aliona vile yule mnyama amejitolea kwa sababu ya mtoto wake, akaona dedication. Mnyama ambaye amejitolea sana, akaona kitu halisi ambacho hakuwa ameona na wahubiri wengi. Na hapo akasema ya kwamba sasa ameshindwa kuua huyo mnyama, akaweza kuokoka. Na hiyo inakuonesha ya kwamba mwaminio ni mtu ambaye anafaa kujitoa namna hiyo kwa neno la Mungu. Filimbi ilikuwa inapigwa, anafikiri ni mtoto wake. Na sisi tumesikia mwaliko. Si tumeitwa na mwaliko? Tunafaa tujitoe kwa huu mwaliko ili watu waweze kuona kitu halisi katika maisha yetu. Hebu tusome ujumbe hapo kwa haraka kidogo, usikie vile ambavyo anasema. Nimeongea juu ya mandhari ama background ya huyu mtu, lakini sasa nataka nieleze vile ambavyo aliokolewa. Katika ujumbe huu unaitwa Malkia wa Sheba mwaka 61 Januari 19, aya 68, nabii anasema, Our Heavenly Father, a simple story thereof of the Queen of the South seeing something real by a gift of God. Anaongea juu ya huyu malkia wa Sheba ambaye alienda kumwona Suleimani. And them churches up in New England, ni jimbo moja katika Marekani, they didn't have nothing but just church and so forth. Hawakuwa na chochote isipokuwa ni kanisa. Ni watu ambao walikuwa na desturi ya kanisa na ambao hawangevutia mtu yeyote. Unajua wakati hakuna uhai ndani yetu, lakini tumejaa ukanisa, hatuwezi kuvutia walimwengu kwa sababu uzima wa Mungu hauko ndani yetu, lakini tumejaa ukanisa. The hunter anaongea juu ya huyu ndugu Bert Call, you know him. Lord, now a precious brother, a deacon in the church, but he had never seen anything real. Huyu ndugu hakuwa ameona kitu halisi mahali alikuwa anaishi, huyu mwindaji, eh? Na sasa wakati aliokolewa, nabii wakati anaongea habari zake hapa hivi, anasema hata sasa ni shemasi katika kanisa. He is a deacon in the church. Mtu ambaye alikuwa mkatili sana kuua wanyama, kwa sababu aliona kitu halisi vile yule mama Ayala amejitoa hata kama ni kufa kwa ajili ya mtoto wake. Lord, you said if they hold their peace, the stones will cry out.
Bwana ulisema wakinyamaza hata mawe yatalia. Something has got to cry out, there's a living God. Lazima kuwe na kitu ambacho kitatoa mlio ya kwamba kuna Mungu aishie. The first time that man saw something was real, he knew there was a living God. Wakati aliona jambo halisi, na aliliona katika mnyama ambaye amekuja kwa sababu ya mtoto wake, ingawa huyu mtu alikuwa anadanganya huyu mnyama kwa filimbi. Yaani wakati hii filimbi inatoa sauti ni kama mtoto wa yule mnyama. Sasa mama anakuja ili atafute mtoto. Angalia kujitolewa namna hiyo. Na anasema Mkristo anatakiwa kuwa hivyo. You use a deer to perform the miracle. Ulitumia huyu ayala, eh? Najua ayala ni aina ya swara. Ulimtumia huyu uweze kufanya muujiza. And bring a cruel hearted sinner to you. Na ukaleta mtu mkatili, aliye na moyo mkatili kwako, because a mother deer displayed the reality of motherhood. Kwa sababu huyu mama ayala alionyesha uhalisi wa umama. Na anasema hivi, na huyu ni mnyama alifanya Bat Call aweze kuokolewa. God make every man and woman in here tonight a Christian like unto that. Bwana fanya kila mwanamume na mwanamke hapa usiku wa leo aweze kuwa Mkristo namna hiyo. That can display such a love in their hearts that there will be such a Christian. Wale ambao wanaweza kuonesha upendo katika mioyo yao na waweze kuwa Wakristo hivi kwamba live such an unspotted life, maisha yasiyo na dosari from the world, until their neighbors will know they are Christians and want to be like them. Yaani uwe umejitoa sana kwa Kristo, uishi maisha ambayo hayana dosari, mpaka majirani zako waweze kuwa na shauku ya kuwa kama wewe. Na hili jambo limetokana na mnyama ambaye alifanya mtu mkatili aweze kuokolewa. Alihubiriwa na mnyama. Si kwamba mnyama alifunua mdomo akaanza kuhubiri, lakini vile ambavyo aliona huyu mnyama amejitolea kwa sababu ya mtoto wake, aliona kitu halisi ambacho hakuwa anaona na wahubiri. Tunaweza kuchukua mnyama mwingine ambaye anaitwa opossum. Sijui anaweza kuitwaje kwa Kiswahili, sijui. Lakini huyu opossum ni mnyama ambaye anafanana na kangaroo. Ni wale walio na mfuko hapa kwenye tumbo mahali wanaweka watoto wao, ni jamii ya kangaroo, lakini huyu ni wa Marekani. Na huyu mnyama tunajua wakati alitoka porini akaja kwa nabii nyumbani, alikuwa na jeraha ambayo lilikuwa linamfanya kuoza sehemu ya mgongo. Maziwa yameganda, wale watoto wake amewabeba, yale maziwa hayangewasaidia tena kwa sababu yanaganda, na huyu mnyama ni kufa na kufa. Na akaja kwa nabii na akakaa pale saa 24. Wengine wanamwambia si uwe huyu mnyama umuondolee hii shida kwa sababu ana maumivu mengi sana. Na nabii hakuua mnyama. Dada mwingine ambaye alikuwa ni daktari wa wanyama akasema mpitu tumuue tu alafu shida yake iondoke. Binti ya nabii akasema, dadi, sioni kama ni vizuri kuua huyu mnyama. Nabii akasema hata mimi, lakini hajui kwa nini huyu mnyama yuko hapa. Na baada ya muda mrefu Mungu akamwambia ndugu Branham, wewe unakosea kwa sababu ni mimi nilituma huyo mnyama kwako. Nilituma huyo mnyama kwa sababu ana majeraha na ningetaka umuombee. Si unaona Mungu anashughulika mpaka na wanyama. Anataka kuponya mnyama. Hata si binadamu aliye na nafsi, ni mnyama, kwa sababu Mungu anataka kuonesha nguvu zake juu ya maumbile yake. Mungu ana rehema mpaka juu ya wanyama. Na unajua maandiko yanasema ya kwamba mtu mwenye hekima anatunza mpaka wanyama wake vizuri. Naona vile watu wanachapa punda, punda anajaa majeraha. Niliona wengine wakichapwa hapa, wamebeba mzigo mkubwa sana wa mbao, wakaanguka kwa lami, na bado wanapigwa wakati wamelala, na wakati waliinuka wakaendelea kupigwa. Naona Biblia inaongea juu ya kutunza wanyama wako na kutokuwa mkatili kwa mnyama. Soma kitabu cha Mithali, utaona kuna maandiko kama hayo. Na sasa Mungu ametuma huyu mnyama aweze kuja hapa, na amekaa kwa muda mrefu na nabii hajui kusudi ya huyu mnyama kuwa hapa. Na Mungu akamkemea akamwambia, nilituma huyo mnyama hapo na wewe hujamwombea. Jambo la kwanza nabii akatubu. Akasema, samehe mtumishi wako ambaye haelewi.
Na akaenda kuombea yule mnyama, na mnyama akainuka, kaangalia nabii kana kwamba anashukuru, na akatoka akaenda zake. Na nabii anasema kadri ninavyojua huyo mnyama yuaishi mpaka siku ya leo akiwa porini. Huyu mnyama anatuonesha kuwa na subira. This animal teaches you patience. Anatuonesha kuwa na subira, ana majeraha, watoto wake wako pale, yuafa, maziwa yameganda, mambo hayo yote, lakini alikaa pale mpaka wakati aliombewa na nabii. Yule mnyama hakufika mahali akaona ya kwamba wakati umeenda sana, sasa wacha niondoke. Alikaa pale mpaka akaweza kuombewa na nabii, na baada ya kuombewa akaenda zake. Waaminio wengi wanakosa subira katika mambo fulani, na kukosa subira ni hatari sana, kama Sauli ambaye Samueli aliyemwambia nitakuja baada ya siku 7 niweze kutoa ile sadaka ili tuweze kupata ushindi dhidi ya Wafilisti. Na wakati aliona Samueli amekawia, akaenda kutoa sadaka mwenyewe kinyume na neno la Mungu. Na wakati amemaliza, Samueli anatokea akamwambia, umefanya nini? Nimeona ulikawia sana, umefanya ujinga. Nabii akamwambia, umefanya ujinga. Sasa ufalme hautaimarishwa katika mkono wako, utapatiwa mtu mwingine ambaye anaweza kutii Mungu. Mkristo si mtu wa kufanya tuseme kuchukua hatua wakati uko chini ya pressure. Ukiwa unafanya mambo chini ya shinikizo, utafanya hatia, utaingia katika hii dhambi na ile na ile. Ukifanya mambo yana pressure. Unaona? Ni kama vile unaona conman, tapeli anakuja na kuambia tunauza hiki kitu hapa na vitu hivi vimebaki vichache sana. Sasa usipokimbia basi utapata ya kwamba vitu hivi vimeenda vyote. Na wewe unaona kwa sababu hutaki kukosa, unakimbia, unafanya juhudi, alafu huyu mtu anakulaghai kwa sababu ulijiweka chini ya pressure ya huyu tapeli. Mkristo si mtu wa kufanya mambo chini ya shinikizo. Ndio sababu tunatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema wale wote ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu. Usifanye jambo lolote chini ya pressure. Na huyu mnyama alikaa hapa na hakuondoka mpaka wakati aliombewa na ndugu Branham. Na tunafaa kufanya hivyo. Labda unatazamia kujazwa kwa Roho Mtakatifu, lazima uwe na subira. Uwe na subira, na huwezi kumpatia Mungu wakati umwambie kufikia wakati fulani, kama hutakuwa umenijaza nitaacha ujumbe. You don't deal with God that way. Usipatie Mungu makataa, ultimatum. Lazima sasa wakati unangoja jambo uangalie huyu mnyama. Alikaa mpaka wakati aliombewa, na akaombewa na akapona na akarudi porini. Na ni mnyama na kufundisha hivyo kwa sababu amewekwa katika ujumbe. Kwa hivyo huyo mnyama ni sehemu ya ujumbe wa wakati. Huyo mnyama ni sehemu ya huu ujumbe wa wakati. Kuna wale ambao wanahisi ya kwamba wamefika mahali pa kuoa ama kuolewa, na unakaa unaona sipati dada ama sipati ndugu, huwezi kubuni chochote. Na ukienda uchukue mtu asiyefaa, ujue Mungu hakukujibu, ulikimbia kabla ya jibu la Mungu. Umefanya kama Sauli. Sauli aliona kabla ya Samuel kuja, wacha nitoe sadaka, naona huyu nabii amekawia sana. Umefanya kama wana wa Israeli wakati walishindwa kumngoja Musa aweze kuleta neno, wakatengeneza ndama kule wa kuwarudisha Misri. Utakuwa umefanya hivyo. Na sasa unajua shida itakuwa ni yako, kwa sababu wakati Musa alishuka, yule damu alivunyavujwa na akasiagwa, wakaambiwa achanganywe na maji wanywe. Na hiyo inamaanisha ya kwamba ukifanya kitu ambacho hakifai, consequences, matokeo ni wewe utavuna, yatakuwa sehemu yako. Naona? So kama ni wale ambao wanafikiria juu ya ndoa, jambo ni kuomba Mungu na kusubiri. Uweze kumwomba na kusubiri akuongoze kwa mwenza wa ndoa. Usijaribu kubuni chochote ama kujiweka wakfu. Sasa nimekuwa desperate, nitajiweka open, yeyote ambaye atakuja mimi nitampokea tu. Shetani hatapoteza hiyo nafasi, taleta mtu haraka sana, na utachukua substitute, utachukua kitu cha badala badala ya kile halisi. Lazima tungoje mpaka jambo lenyewe lifanyike. Na wale ambao hawana ajira hivyo hivyo, kama unatazamia jambo, tuweze kuwa na subira mbele ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kuharakisha Mungu. Mungu anafanya kazi ama anatimiza mambo ama jambo lolote katika majira yake. Haji awali na hachelewi, anakuja wakati unaofaa. Sisi ndio tuko katika mbio, a race to nowhere, mbio ambayo hakuna mahali tunaenda, ni kutaka tu kukimbia. Tunafaa tumngoje Bwana na atatenda kila kitu katika majira yake. Naweza kuona na huyu mnyama hapa, unaona kama kuna uponyaji unatazamia, ujue Mungu ameahidi ya kwamba yeye ni mponyaji na hakika atakuponya. Tunafaa kuwa na subira kwa ajili ya kila kitu. Usijaribu kubuni chochote. Nisijaribu kubuni chochote, kwa sababu ukibuni Mungu hajajibu. Ni wewe umejidanganya ya kwamba umeridhika. Unaona? Mungu anawasaidia sana. Na hapo anaongea juu ya tai ambaye alikuwa pamoja karibu na msongareli, na msongareli kazi yake ilikuwa akiona tai ni makelele tu. Anasema chipmunk, makelele, makelele, makelele. Nabii alikuwa anaona wote wawili, anaona tai pale chini, anaona msongareli pale chini, kindi pale chini, alikuwa juu ya miti. Alikuwa anawaona wote wawili. Nabii anasema hatimaye tai akachoka na makelele ya msongareli, na akakumbuka ya kwamba ana mabawa ambayo anaweza kupeleka mbali sana kupita haya makelele ya msongareli. Nabii akasema wakati alifungua mabawa yake hivi akaanza kwenda anga za juu, alienda mpaka akawa nukta kule juu. Na unajua akiwa huko sasa hawezi kusikia makelele ya msongareli. Na wakati unaishi miongoni mwa watu ambao hawaamini Mungu, unajua wakati mwingine tunachafuliwa mawazo. Ukiishi miongoni mwa watu negative, wakati mwingine imani yako inalemazwa. Ndio maana wakati Bwana Yesu alikuja kumfufua mtoto wa Jairo, kati alisema huyu hajafa analala, wakamcheka kwa kejeli, wakacheka, akawatoa nje kwa sababu ni watu wamejaa kutokuamini. Na Mungu hafanyi kazi katika mazingira kama hayo. Kaingia pale na wazazi, akaweza kuamsha yule mtoto. Ukiwa miongoni mwa watu ambao wanadhihaki neno ama hawaamini neno, utadumaa na huwezi kuendelea. Lazima ufike mahali kama huyu tai ambaye nabii aliona, ukumbuke wewe ni mtoto wa Mungu na wewe ni tai, na unaweza kwenda kupita mambo hayo. Uweze kujiepusha na mambo hayo na uchukue nafasi kuzama katika neno la Mungu. Na wakati unatumia muda wako wote kuangalia TikTok na mambo kama hayo, uko miongoni mwa msongareli. Hata kama ni vitu vya kuchekesha, una swipe ili uweze kucheka uone ni nini kinakuja baadaye. Uko miongoni mwa msongareli. Na ukiwa katika hiyo hali, huwezi kuendelea kiroho. Mko level moja na hao. Lazima ukumbuke wewe ni tai, unyoshe mbawa zako katika ahadi za Mungu, katika maombi. Uweze kuzama ndani ya Kristo mpaka husikii ulimwengu tena. Unakuwa kama kuhani mkuu ambaye alikuwa anaingia mahali patakatifu sana mara moja kwa mwaka. Na akiingia pazia ikianguka nyuma yake, hakuwa anasikia watu wakiwa nje kile wanasema. Lakini wao wangesikia kengele zikilia kule ndani, wajua yungali kazini, anaendelea kutumikia Mungu akiwa pale ndani, lakini yeye hangesikia wale walio nje. Na hakuwa na haki ya kuwasikia kwa sababu mahali amekuja anatakiwa kuweka umakini wake kwa Mungu peke yake. Na hivyo ndivyo ilivyo, tuweze kuondoka katika kiwango cha msongareli kindi, tuweze kuondoka katika kiwango hicho, tuende katika maeneo ya tai. Mahali unazama ndani ya Kristo, Kristo anakuwa na hatamu, anakuwa na utangulizi, anakuwa na nafasi ya kwanza mpaka husikii kile watu wanasema. Wala huna haja ya kusikia kile watu wanasema. Ni mambo tunajifunza kutoka kwa viumbe, kutoka kwa wanyama ambao nabii ametaja hapa katika ujumbe. Tulianza pale katika Biblia, tukaonesha mambo kadha na tukaendelea katika ujumbe kuonesha ni Mungu akijifunua katika uumbaji wake ili tuweze kufundishwa. Unaona? Ni mambo ambayo yanakuja kwa njia nyepesi sana, lakini yana mafunzo mengi sana kwa ajili yetu. Kwa sababu ya wakati singetaka kupita hapo, lakini bila shaka najua umepata wazo. Na unaweza kurudi pale kwenye recording uweze kusikiza vizuri ili uweze kuona ni nini utajifunza kutoka kwa hawa viumbe. Wamewekwa katika Biblia, wamewekwa katika ujumbe, na nabii si hadithi alikuwa analetea watu, ni kile kinafanyika katika maisha yake. Yeye ndiye mnyama wa opossum alikuja kwake. Yeye ndiye alikuwa pale akiona bat call anataka kumua yule ayala. Yeye ndiye aliona tai pale na akaona msongareli hapa na mambo mengine mengi.
Hakuwa anashuhudia mambo ambayo watu wengine waliona, alikuwa anashuhudia yale mwenyewe ameona na yale ambayo ameambatana nayo, na akaweka katika ujumbe ili aweze kuwa sehemu ya ujumbe huu, yaweze kutufundisha. Wacha tuombe. Baba yetu Mwenyezi Mungu wa mbinguni, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wewe Bwana unajua kila mmoja wetu, unatufahamu na umeweka neno lako Bwana kwa kila pembe, ili tuweze Bwana kufaidi kutoka kwa neno lako. Una jambo la kumwambia kila mmoja wetu Bwana. Kuna yule ambaye anaishi katika mazingira ya aina fulani, na kuna namna ujumbe unaelekea pia mazingira kama hayo kusaidia huyo. Mwingine naye anaishi katika mazingira mengine, ujumbe unakuja kwa njia hiyo kuweza kumsaidia. Ni kwa sababu unashughulikia watoto wako wote na kuweza kuwasaidia. Baba yetu, ninaomba usaidie kila mmoja wetu, tufunguke macho, tuweze kujifundisha Bwana, tuweze kupata mafunzo Bwana, tuweze kunyenyekea, kwa sababu mtu ambaye ni mnyenyekevu ni yeye awezaye kufundishwa, na utusaidie kuimarika na kurekebika mahali ambapo Bwana tumepindika. Asante Mwenyezi Mungu, chunguza maisha ya kila mmoja wetu, yote ambayo hayaambatani na neno lako uweze kuyatoa. Hatungetaka kuwa na dosari na kitu cha kigeni katika maisha yetu. Tungetaka kujaa Kristu na nia yake Bwana na neno lake Bwana, na utuongoze na utuelekeze. Asante Mwenyezi Mungu, aliye mahitaji mengi yaliyo miongoni mwetu, shughulika na mahitaji ya kila ndugu na kila dada. Baba, ninaombea wote ambao leo hii ni wagonjwa, ya kwamba utanyosha mkono wako Baba, uguse huyu ambaye ni mgonjwa, uweze kuondoa maradhi, maana kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa. Ni jambo ambalo Bwana limeisha. Nahitaji Roho Mtakatifu sasa litekeleze katika maisha ya waaminio. Asante Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie kuimarika, tusikwame katika hii safari, lakini tuendelee na mwishowe kuwa kama Yesu Kristo. Pokea na sifa na shukurani, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.